And when Jesus is coming, he will come in the morning.
Siku Yesu anapokuja atakuja asubuhi.
That is prophetical. I'm not saying he will come in the morning.
Ni kinabii sema atakuja asubuhi, ndicho Biblia inachokisema.
That's what the Bible says. So the Israelites
Kwa hiyo wana wa Israel
were protected the whole night.
walilindwa usiku kucha,
And when it was down, the sun was rising.
na palipoanza kupambazuka, jua lilipoanza kuchwea, walikuwa wameshatoka nje ya bahari ile,
They were out of the Red Sea. And God consumed the Egyptians.
na Mungu akawameza wale wa Misri wote.
That's what God will do.
Ndio ambacho Mungu anaweza kufanya, hata kaa kuruhusu nguvu za mapepo wala mawakala wa shetani wakati huu wakuguse wewe,
He will never allow the demonic, the agents of the devil, this time to touch you. Till the day you'll be taken to total deliverance, salvation, and fullness.
mpaka siku utakapoenda katika ukombozi kamili, katika ukamilifu wa ukombozi.
And he will take all these demonic forces, lock them up in the hell of fire.
Ataondoa nguvu zote za mapepo na atazifunga katika ile kuzimu ya moto.
Somebody believing, say amen.
Anayeamini aseme amina.
Hallelujah. Now, when you read from verse 18,
Kuanzia mstari wa 18 Mathayo 8.
the Bible says, now when Jesus saw great multitudes about him, he gave commandment to depart unto the other side.
Na Yesu alipoona mkutano mwingi umemzunguka, aliamuru kuvuka kwenda ng'ambo.
And a certain scribe came and said unto him, Master, I will follow thee whithersoever thou goest.
Mwandishi mmoja akamwendea akamwambia, Mwalimu, nitakufuata kokote uendako.
Now, believing
Unajua, kuamini
and submitting under the authority of God
na kutii chini ya mamlaka ya Mungu
requires also to follow.
unahitaji pia kufuata, kuwa mfuasi.
Be a follower. And a follower is not a follower of men.
Mfuasi sio mfuasi wa wanadamu, bali unakuwa mfuasi wa Yesu.
Is a follower of Jesus Christ. Become a follower.
Fanyika mfuasi.
A follower is a disciple,
Mfuasi ni mwanafunzi,
a person who learns the principles of the kingdom
mtu anayejifunza kanuni za ufalme
and exercises what he is.
na kufanyia kazi anachojifunza.
He is better today than he was yesterday.
Anakuwa bora leo kuliko alivyokuwa jana.
He is better tomorrow than he is today.
Anakuwa bora kesho kuliko alivyokuwa leo.
That is a follower.
Huyo ndiye mwanafunzi mfuasi.
Become a follower.
Fanyika mfuasi mwanafunzi.
A follower of Jesus.
Fanyika mwanafunzi wa Yesu.
Some of you, if we examine you, your spirituality is today down if we compare it with the last year, if we compare it with 3 years ago.
Unajua wengine hapa tukiwachunguza tu, maisha yako ya kiroho leo yameshuka tukilinganisha na mwaka jana, ukilinganisha na miaka mitatu iliyopita, haukui
You are not growing because you are not following.
kwa sababu haufuati.
Some people say, I was discouraged when I saw somebody sinning.
Wengine wanasema mimi nilikatishwa tamaa nilipomwona mtu anafanya dhambi.
So I'm discouraged.
Mimi nimekata tamaa kabisa, sijui kama hata kuna wokovu kabisa.
I don't know even if there is salvation. So now you are going at a low pace.
Sasa unaenda taratibu,
Your love to God is not like it was before.
upendo wako kwa Mungu sio kama ulivyokuwa mwanzo.
But Jesus told the Ephesians church,
Yesu akaliambia kanisa la Efeso,
I've seen your love is dwindled,
nimeona upendo wenu unazidi kupungua,
but I want you to repent.
nataka muweze kutubu, vinginevyo
Otherwise, I will take the candlestick out of its place.
nitaondoa hicho kinara mahali pake.
Make sure your love to God grows, no matter what.
Hakikisha upendo wako kwa Mungu unakuwa bila kujali, hawafuati wanadamu.
You are not following men. The Apostle Paul said, follow me as I follow Christ.
Mtume Paulo akasema nifuate mimi kama ninavyomfuata Kristo.
If you know the Paul of your life is not following Jesus, you just follow Jesus.
Kama unajua Paulo wa maisha yako hamfuati Yesu, wewe mfuate tu Yesu, mwache.
Leave him. Because being a disciple
Kwa sababu kama mwanafunzi
needs also understanding.
anahitaji pia kuwa na ufahamu.
You have to be understanding.
Lazima uwe mtu unaelewa mambo.
Is this person I'm following
Hivi huyu mtu unayemfuata, je, ni kweli anamfuata Yesu?
is following Jesus? If he's not following, just leave.
Kama hamfuati Yesu, mwache tu.
Follow Jesus.
Wewe anza kumfuata Yesu.
If this one is my friend,
Kama huyu hapa ni rafiki yangu, ninamfuata,
I follow her because she was first in the Lord.
maana alikuwa wa kwanza kuwa katika Bwana.
She is my model.
Yeye ndiye mtu ambaye namwangalia kwenye wokovu.
But I find her, she doesn't want to pray.
Ila nakagundua hataki kuomba, hatoi sadaka, anafanya mambo ya uasi.
She doesn't give. She's rebellious. I leave her.
Mimi naamua tu kumwacha, naendelea na imani yangu nilipokea.
I continue with my faith. I find another person who shall be teaching me and giving me encouragement to go on with the Lord,
Natafuta mtu mwingine ambaye ataweza kunifundisha na kunitia tu moyo kuendelea mbele zaidi na Yesu,
because I'm a follower with understanding.
maana mimi ni mfuasi mwenye uelewa.
And following Jesus
Na unajua kumfuata Yesu sio kitu kirahisi,
is not easy. It requires a sacrifice.
inahitaji kujitoa kabisa.
We come to the overnight because we sacrifice.
Tunakuja kwenye mikesha maana tunajitoa.
We come to services because we sacrifice.
Tunakuja ibadani kwa sababu tunajitoa.
We give our money to advance the kingdom.
Tunatoa pesa kuwezesha ufalme wa Mungu.
It is sacrificial.
Hiyo pia ni kujidhabihu.
To follow Jesus is not an easy thing
Nasema kumfuata Yesu sio jambo rahisi.
if you consider it carnally.
Ukiliangalia kimwili
It is difficult.
ni jambo gumu kufanya.
You need to offer yourself.
Ni lazima ujidhabihu kabisa, kama anavyosema Mtume Paulo alivyowaambia Warumi, itoeni miili yenu kama sadaka iliyo hai, dhabihu iliyo hai.
As the Apostle Paul told the Romans, offer your body as a living sacrifice. If you read that scripture in the Message, the Bible called The Message,
Ukisoma hilo andiko kwenye tafsiri ya The Message, anasema hakikisha maisha yako unakula, unapolala, mambo yako yote ufanyayo
he says, make sure your life, you are eating, you are sleeping, your everything is modeled after Jesus.
yametengenezwa na Yesu.
Hakikisha ulalaji wako, ulaji wako na mambo yako mengine yote
Make sure you're sleeping, you're eating, and all of your things,
yanafanyika kama Kristo atakavyo.
they are being done how Christ wants it to be done.
Hiyo ndiyo kutoa maisha yako yawe dhabihu.
That is giving your life to be sacrifice.
Kama kanisa linataka kufanya mkutano
If a church wants to do a meeting, conference, and they need 2 million, you don't look upon others.
na linahitaji milioni 2, hauangalii wengine, unaona milioni 2 ninazo, unazitoa kwa sababu maisha yako yako molded after Jesus.
You say, I have this 2 million. You just give. Because your life, they have been molded. Yako kwa ajili ya Yesu.
Lazima yaakisi maisha yako na Kristo.
They must be a model. Reflect the life of Christ.
Ningependa kulala ndio, lakini leo tumeambiwa ni mkesha.
I'd love to sleep. We are told it's an overnight.
Unaenda kanisani kwenda kukesha hata kama mwili hautaki.
You just come to church to come and have an overnight. Even if your body does not want.
Unaenda kanisani kwenda kwenye ibada hata kama mwili hautaki.
Yes, you come to church. You come to service. Even if your body is weak.
Natakiwa nisome leo sura 2 za Agano Jipya.
I'm supposed to read today. Chapter in the New Testament.
Unasoma hata kama unajisikia kuchoka.
You read. Even if you feel tired.
Natakiwa leo nisome Zaburi.
You're supposed to read the Psalm.
Unazisoma hata kama unajisikia kuchoka.
Yes, you read them. Even if you feel tired.
Huko ndiko kuwa mwanafunzi wa Yesu.
That is being a follower of Jesus.
Sio Wakristo ambao nyumbani hawasomi Biblia, hawaombi, ila wanataka mambo yataenda tu.
At home, they don't read the Bible. They don't pray. But they want things to just move.
Ndio maana tunakuwa watu, kisikia mtume fulani yuko huku, unaenda.
That's why we become people. When you hear an apostle is here, you go.
Unaweza hata ukaondoka Dodoma unaenda Arusha,
You can leave Dodoma to go to Arusha.
ukasikia tena mtume fulani yuko Mwanza, unaweza ukatoka Dodoma unaenda Mwanza.
Another apostle is in Mwanza. You leave Dodoma and go to Mwanza.
Jamani, sio kwamba napingana na kwamba wako watumishi Mungu anawainua kwa ajili yetu, lakini hayo maisha sio maisha uliyokusudiwa wewe.
I'm not going against another man of God God has raised up for us. It's not the life you're being intended to live.
Wewe unatakiwa watu wakufuate kwa majibu.
People should follow you for answers.
Wewe unakuwaje mtu wa kwenda huku na huku?
Why are you just a vagabond person?
Lini utakuwa msaada kwa wengine?
When will you be a help to others?
Ina maana wokovu wako miaka 2 hii bado hujamjua Yesu.
2 years salvation. You have not known Jesus.
Wokovu wako miaka 5 bado hujamjua Yesu.
3, 5 years. You don't know Jesus.
Wokovu wako miaka 10 Bado hujamjua Yesu.
10 years. You have not known Jesus.
Mchungaji, hujui unachosema. Nina changamoto.
You don't know what to say. I have challenges.
Kwa sababu ya changamoto lazima niende Mbeya, lazima niende Dar es Salaam, lazima niende Arusha.
Because of my challenges, I have to go to Mbeya. I have to go to Dar es Salaam. I have to go to Arusha.
Ninatafuta majibu.
I'm looking for answers.
Majibu hayatafutwi hivyo, kwa sababu Yesu unayeenda kumtafuta Mbeya ndiye unayemwacha madhabahuni.
They don't seek that way. The one you're going to seek, the Jesus, is the one you leave on the altar.
Ndicho kinachofanya ukose.
That's why you're missing it.
Mimi siku moja mwaka 2007 nilienda Nigeria kwenye kanisa
One day, 2007, I went to Nigeria in a very huge church of a great man of God, an apostle, a teacher of the word, a very prosperous person.
la mtumishi wa Mungu mkubwa, mtume, mwalimu wa neno, mtu ambaye amefanikiwa sana. Kwa hiyo watu wengi sana kutoka Tanzania walipanda ndege wakiwa wamebeba wagonjwa wao, wanawapeleka kule wakapone.
Many people from Tanzania, they boarded a plane carrying their sick people, taken to Nigeria to be healed.
Si wanaona shuhuda vile ambavyo Mungu anaponya, wanataka wawapeleke huko.
They see testimony, how God is healing. They want to take them there.
Nataka nikwambie hawakupona.
I want to tell you, they were not healed.
Na mimi najua Mungu alifanya makusudi.
I know God did it intentionally.
Kule kabisa kuna kipindi kinaitwa Healing Clinic.
There's a time called healing cleaning.
Watumishi wengi wenye neema ya uponyaji wanakuja, wagonjwa wanaletwa, watumishi wanaanza kufundisha, wanaanza kuwekea watu mikono kwenye healing clinic.
The men of God, the healing grace, they come. They first teach and they lay hands in the healing clinic.
Wanapona wa Nigeria, wa Tanzania hawaponi, maana yule hajatumwa kwa ajili yao.
The Nigerians get healed. Tanzania don't get healed. He's not sent for them.
Hivi unanielewa? Punga mkono. Bwana Yesu asifiwe sana. Walikuja kuponea Dar es Salaam.
They came and got healed in Dar es Salaam.
Walikuja kuponea Dar es Salaam.
They got healed in Dar es Salaam.
Akatumika Apostle Maboya na wengine.
Bishop Maboya was used and the others.
Kwa sababu Mungu anapoinua watumishi kwa ajili yako, wewe utapona hapo.
When God raises man of God for you, you'll be healed there.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Hata mama mmoja kwenye moja ya makanisa yetu huko vijijini alidhani kwa sababu Mungu anamtumia mtumishi wa Mungu Kakobe, niende kwa Kakobe.
Even one woman, one of our church back in the village, because God has used the man of God, Kakobe, let me go to Kakobe.
Akakaa mwezi mzima anaombewa.
She stayed there for 1 month, being prayed for.
Alikuwa na HIV, hakupona.
She had HIV. She was not healed.
Lakini akaja kwenye kanisa letu kule kijijini kwao, kwa mchungaji anayemdhani hafai, kwa sababu hata kwenye redio hajawahi kwenda, hata kwenye TV hajawahi kwenda, sijawahi kusikia ushuhuda wowote.
She came back to our church, back in the village. The person that know that they're not even worthy. They're not even going to the radio. I've not seen them even in the TV. I have not heard any testimony from you.
Anaweza akawa na nguvu na neema ya Bwana, lakini alienda kanisani pale, mtumishi wa Mungu akatumiwa na Mungu, akapona HIV.
They can have power and the grace of God. She went back to that church. The man of God was used by God, and she was healed HIV.
Unatafuta nini kuhangaika huko?
What are you seeking these things everywhere?
Unapoona hujapona, kuna jambo tu.
When you see I'm not healed, there is something.
Endelea kunyenyekea, tulia madhabahuni, mlilie Mungu, endelea kufanya tunayokuambia, utapona.
Keep on being humble. Stay in the altar. Cry upon the Lord. Do what you've been told to do, and you'll be healed.
Kwa sababu Mungu anayomtumikia hao wenye majina ndio Mungu yule yule tunayemtumikia hapa, na yeye ameliweka jina lake hapa, wewe uje kulitaja jina lake hapa.
The God that they serve, the one having names, is the one who is saved here. He has kept his word here. Come and call upon his name here.
Kwa hiyo lazima ulitaje jina lake hapa.
You must call upon his name here.
Njoo utapona.
Come and you'll be healed.
Mbona wenzako wanapona?
Your others are being receiving a healing.
Unapoona hujapona, kuna sababu.
If you see you're not healed, there is a reason.
Endelea kuutafuta uso wa Bwana.
Keep on seeking the face of the Lord.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Hallelujah. Katika mstari wa 23
In verse 23,
na kuendelea,
going down,
Yesu
Jesus,
akaenda baharini na wanafunzi wake.
he went to the sea with his disciples.
Wakiwa baharini, ukainuka upepo, ikainuka dhoruba.
And the wind and the storm came up.
Ilikuwa katika hatari ya kuwaua.
It was about to kill them.
The dominion which Adam was given
Unajua umiliki aliokuwa amepewa Adam
was not only on one thing, was on every creation of God.
haukuwa tu juu ya kitu kimoja, bali juu ya kila uumbaji wa Mungu.
Kila kilichoumbwa na Mungu, nimekupa kutawala, nimekupa kumiliki.
In every creation of God, I've given you to have dominion. I've given you to rule.
Na Yesu alivyokufa msalabani, Ufunuo 5 mstari wa 9, mkaoshwa kwa damu, huko ndiko kutakaswa kutoka kwenye ukoma.
When Jesus died upon the cross, Revelation 5, verses 9, you are cleansed by the blood, cleansing from the leprosy.
Mstari wa 10, ili mpate kuwa makuhani wa kifalme, mpate kumiliki juu ya uso wa nchi.
Verse 10, so as to be priests of the king and to have possession upon The land.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kumiliki juu ya uso wa nchi maana yake ni kuwa na mamlaka.
Upon the earth is to have authority.
Upepo usiwe na nguvu ya kukudhuru, joto lisiwe na nguvu ya kukudhuru, chochote kisiwe na uwezo wa kukuharibu.
Waves to have no power to destroy you. Heat to have no power to destroy you. Nothing to destroy you.
Umepewa mamlaka, sio juu ya mapepo tu, umepewa mamlaka juu ya vilivyoumbwa vya asili.
You are given the authority, not only upon demons, but also all the creation of God.
All the elements of nature under your authority.
Vitu vyote vya asili viko chini ya mamlaka yako, vimetiishwa chini ya nguvu yako.
They are subjected under your power. Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
They are subject under your power.
Vimetiishwa chini ya mamlaka yako.
That's what will happen to you.
Ndio ambacho hicho kitatokea kwako.
I'm speaking about the pathway to dominion.
Naongelea kuhusu namna ya kutawala na kumiliki.
It is dominion over sickness, dominion over demons, dominion over poverty, dominion over everything.
Ni kumiliki na kutawala juu ya magonjwa, ni kutawala juu ya mapepo, ni kutawala juu ya umaskini, ni kutawala juu ya kila kitu.
That's what the Bible is speaking.
Ndicho Biblia inachokiongelea hapa.
And verse 28
Mstari wa 28 hadi 34.
to 34, Jesus exercised dominion over the demonic.
Yesu alionyesha mamlaka juu ya mapepo.
You see, the sea and the winds were against the disciples and Jesus Christ.
Unaona, unajua bahari na pepo vilikuwa kinyume na Yesu na wanafunzi wake.
Because of these demons,
Kwa sababu ya haya mapepo,
watu wengi waliookoka ni wajinga kwa hili.
many born again, they are foolish by this.
Yaani wewe unaweza ukawa una mind bosi wako kazini, lakini usijue iko nguvu nyuma yake.
You can be minding a boss in workplace, not knowing there's another power behind him.
Unaweza ukawa una mind mke wako jinsi alivyobadilika tabia, lakini usijue nguvu nyuma yake.
You can be minding your own wife, how she has changed, not knowing the power behind it.
Unaweza ukawa una mind watoto wako walivyobadilika, usijue nguvu nyuma yao.
You can be minding your children as well, not knowing the power behind them.
Watu wa Mungu lazima tuwe na macho.
People of God, we should have eyes.
Paulo aliomba kwa ajili ya Waefeso, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru.
Paul prayed for Ephesians, the eyes of your hearts to be enlightened.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Mpate kujua mlichotendewa, na kwa sababu hiyo mtajua pia anachofanya Ibilisi maishani mwenu na mamlaka mlionayo dhidi yake.
To know what was done for you. And because of that, you'll also know what the devil is doing upon your life and the authority that you have against him.
Mpate kujua na mamlaka mliopewa itendayo kazi ndani mwenu.
The powers you're being given that worketh in you.
Paulo anasema kwa maana hiyo, wakati Yesu anaukemea upepo na anaikemea bahari, yeye alikuwa anajua chanzo.
Paul is saying, because of this, at the time Jesus rebuking the wind and the sea, he knew the source.
Kulikuwa na pepo lilokuwa halitaki, na lenyewe lilikuwa na mapepo mengine chini yake 600.
There was a demon that did not want. It had other demon behind it. 600.
Hilo pepo kwenye tafsiri, kwenye Biblia ya kitabu cha Marko limetajwa moja tu.
That demon, in the translation of Mark, it's called only one.
Kwenye kitabu cha Mathayo yametajwa mawili, lakini ni yale yale, maana baadaye yalijulikana kwamba yalikuwa legion, yalikuwa 6,000.
In the book of Matthew, they mentioned two. They're the same. Later, they were not religion. They were 6,000.
Hayo ndio yaliyosababisha upepo, hayo ndio yaliyosababisha bahari ivume, kukawa na misukosuko, msukosuko nyumbani mwako, msukosuko ofisini, msukosuko kanisani, msukosuko popote pale.
They all caused wind. They caused a storm in there were trouble. Trouble in your house. Trouble at your workplace. Trouble at church. Trouble anywhere.
Waweza ukawa unasababishwa na roho katika ulimwengu wa roho, lakini wewe umepewa nguvu na mamlaka juu ya mapepo na majini, juu ya nguvu za uchawi.
It can be caused by a spirit in the spiritual realm. You are given the power against these demons, this power of witchcraft.
Lakini angalia walokole wa sasa,
Look upon the nowadays Christians.
kila saa wanaelezana habari za Freemason, wanaelezana habari za wachawi, wanaelezana habari sijui za nini.
Every time, explain about Freemason, explaining about witches,
Kwa hata wakija kanisani hawako sensitive na uwepo wa Roho Mtakatifu, wako sensitive kuangalia nani ni agent katikati yetu.
about other things. When they come to church, they are not sensitive to the power of the Holy Spirit, but to see who is the agent among us.
Sasa kama unatafuta usitawaona.
You'll see them.
Wewe mtafute Roho wa Mungu, kwa sababu what you expect, that's what will come.
Seek the Holy Spirit. Unachokitarajia kitakuja.
Hivyo unaelewa?
Do you understand?
Angalia Mathayo
Look upon Matthew.
sura ya 10.
Matthew chapter 10.
Angalia Mathayo sura ya 10
Matthew chapter 10 and verses 1.
mstari wa kwanza. And when he had called unto him his 12 disciples, he gave them power.
Alipowaita wanafunzi wake 12, aliwapatia nguvu,
My Bible here has another word in parenthesis. Authority
akawapatia mamlaka
against unclean spirits.
juu ya pepo wachafu.
Jesus gave his disciples power
Yesu akawapatia wanafunzi wake amri
against the unclean spirits
juu ya pepo wachafu
to cast them out.
wawatoe.
The disciples of Jesus today are not your pastors, are not your apostles, are not your prophets, are not your evangelists, not your teachers of the word.
Wanafunzi wa Yesu leo sio wachungaji wenu, sio mitume wenu, sio manabii wenu, wala sio wainjilisti wenu, wala sio walimu wenu wa neno, bali wanafunzi wa leo ni wewe.
The disciples of today is you. You are supposed to be able to cast out devils, to cast out spirits, because the Spirit of the living God upon you, the Spirit of the living God upon you, the Spirit of the living God in you is the spirit of power, is the spirit of authority.
Unapaswa kuwa na uwezo wa kutoa mapepo, wa kutoa roho chafu, maana Roho wa Mungu aliye hai, Roho wa Mungu aliye hai ndani yako, Roho wa Mungu ndani yako ni roho wa nguvu, ni roho wa mamlaka.
You are given power over the unclean spirits.
Umepewa hiyo nguvu juu ya roho chafu.
Lakini
But
nyumbani kwangu nateseka, naonewa, ndio naenda Dar es Salaam nikaombewe, ndio naenda Mwanza nikaombewe.
in my house, they're troubling me. They've been tormenting me. I'm going to to be prayed for. I'm going to Moses to be prayed for.
Unarudi unaendelea kukabwa, ndio naenda tena Mbeya nikaombewe.
You come back and they still strangle you. You go back to bed to be prayed for.
Lini utaendelea kuwa nyama rahisi kwa shetani?
When will you become an easy prey to the devil?
You are given power and authority over the demonic.
Umepewa mamlaka juu ya hayo mapepo.
Wewe hapo amini, ulivyookoka umetakaswa.
Yourself believe. When you're born again, you are cleansed.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ufunuo 5:9 imetimia.
Revelation 5:9 is fulfilled.
Kutakaswa kwako ni ili uwe kuhani.
Your cleansing is to become a priest.
Hauhitaji Maria akuombee, hauhitaji Mtakatifu Inyasi akuombee, hauhitaji Mtakatifu Emanueli akuombee.
You don't need to be prayed for by Mary or somebody to pray for you. You need Saint Emmanuel to pray for you.
Wewe unahitaji wewe mwenyewe, kwa sababu ni kuhani.
You need yourself because you are a priest.
Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 9 inasema ninyi ni makuhani tena wa kifalme.
1 Peter 2:9. It says you are a priest of the kingdom.
Kwa hiyo wewe mwenyewe unaenda mbele za Mungu, unakutana na Mungu wewe mwenyewe, maana pazia lililotutenganisha na Mungu limeondolewa.
So yourself, you go before God and you meet God yourself, because the curtain separating you and God has been taken away.
Wewe mwenyewe nenda katika uwepo wa Mungu.
You enter in his presence.
Waebrania 4 mstari wa 6 anasema mpate rehema itakayotumika kwenda mbele za Mungu
Hebrews 4:6, to get mercy that will be used to go before God
wakati wa uhitaji.
at the time of need.
Can you say amen? Can you say amen, somebody? Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Yaani kumbe kuna watu wananielewa, wengine hata hawaelewi.
Others don't even understand what I'm saying.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Jamani, mnaelewa? Sasa mbona sioni huko? Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wewe umepewa mamlaka.
You are given the authority.
Yesu akawaambia wanafunzi wake, na hao hawakuwa wale 12 tu, walikuwa wanafunzi 70.
Jesus told the disciples, not only the 12, there were 70 of them.
Katika kile kitabu cha Luka sura ya 10 kuanzia mstari wa 17, Yesu akasema, namuona shetani anaanguka kutoka mbinguni.
In the book of Luke, chapter 10, from verse 17, Jesus said, I see the devil falling from the heavenly places.
Sio mbingu ile akayo Mungu.
Not the one that God dwells.
Kuna mbingu ambako mapepo yanakalia your destiny, yanakalia afya yako, yanakalia biashara yako, yanakalia ndoa yako.
There are other heavens that demons dwell. Your destiny. They sit upon your health. They sit upon your business. They sit upon your marriage.
Yesu aliona shetani akianguka.
Jesus saw the devil falling.
Kwa nini?
Why?
Wanafunzi wake walienda kijiji hata kijiji, walienda nyumba hata nyumba, wakitoa pepo.
His disciples, they went to village and another village. They went house to house, casting out demons.
Kila nitoapo pepo kwa chanda cha Bwana ni ufalme wa Mungu umewajilia.
Whenever they cast out a demon, by the hand of God, the kingdom of God has come upon you.
Ukitaka ufalme wa Mungu kujilie, Toa pepo, toa pepo nyumbani mwako, toa pepo ofisini kwako, toa pepo kwa mkeo, toa pepo kwa mmeo, toa pepo kila mahali.
The kingdom of God to Upon you. Rebuke demons in your house, at your office, from your wife, from your husband, everywhere.
Hata mashambani kuna mapepo, hata kwenye nyumba kuna mapepo, hata kwenye chumba cha hoteli huwa kuna mapepo.
Even in the farm there are demons. The house there are demons. Even the room, there are demons.
Kila mahali mapepo yanakuwako.
Everywhere there are demons.
Uwe na jicho la rohoni kama Yesu.
Have a spiritual eye like Jesus.
Unaelewa upepo, unaelewa hii bahari inavyovuma ni kwa sababu ya upepo, na huu upepo ni kwa sababu ya pepo.
You know the wind, how the sea is moving. It's called the wind. There's a power behind it.
Unatumia mamlaka uliopewa kuambia no, stop,
You use your given authority. Tell him no. Tulia.
na shetani atatii.
And he's going to obey that.
Sijui tunaelewana. I'm speaking the pathway
Ninaongelea kuhusu namna ya kumiliki katika ufalme.
to dominion in the kingdom. You have to be you must have dominion.
Lazima uwe na kutawala na kumiliki.
You must have domain.
Lazima uwe na kutawala na kumiliki.
And the domain must be growing as you reign.
Na ni lazima ikue unapoendelea kutawala.
Aliye na utawala ana eneo lake la utawala.
He that has the domain, they have their own territories.
Kwenye Kiingereza wanaita domain,
The domain.
ambako ndiko unako exercise dominion.
That's where you exercise your dominion.
Mfalme yeyote huwa haridhiki na alivyo, lazima atafute kupanua.
Any king, satisfied with the way they are, they have to increase it.
Ndio maana hukutajwa kuwa ni mfalme tu,
You're not said to only be a king
hukutajwa kuwa ni kuhani tu, umeambiwa kuhani wa kifalme, mfalme lakini kuhani, anayeweza kwenda mbele za Mungu ili kila mara aende kujaza upya nguvu, aende kila mara kureshuffle, aende kila mara kureconcile na chanzo cha mamlaka yake.
or only a priest, but a priest, a royal priest, a king, but a priest who can go before God every time to go and to be fulfilled in power, to go and reshuffle again, to go and to reconcile with the source of your authority.
Hebu sema amina.
Say amen.
Halafu arudi aanze kuexercise power, aanze kuexercise authority kwa niaba ya huyo aliye na ushirika naye.
And to return and exercise your power, to exercise your authority on behalf of the one that have a relationship with him.
Hebu sema amina. Unaruhusu mambo yanaendelea usiyoyataka nyumbani mwako wakati umepewa power over the unclean spirits.
You allow things to just happen. You don't have them in your house. You're given the power. Juu ya roho zilizo chafu.
Unaruhusu mambo yanaendelea kwenye biashara yako wakati umepewa power over the unclean spirits.
You allow things to happen in your business. You're given the power. Juu ya roho chafu.
Hivi unajua unaweza ukawa unauza mitumba, umerundika lundo hapo, halafu watu hawanunui, kumbe kuna jini amekalia.
You can be selling second hand clothes. You have a pile. People not buying it. The demon sitting upon it.
Macho yako yawe yanaona, sio lazima uone kwa macho.
Your eyes to see. Not to see by your eyes.
You must be sensitive in the spirit to see.
Lazima uwe makini rohoni.
You not necessarily see by your eyes, not even by your spiritual eyes.
Kuona. Sio lazima uone kwa macho ya damu na nyama. Sio kwa macho yako ya rohoni.
You can sense the presence of the demonic.
Unaweza kuhisi tu uwepo wa roho chafu.
Halafu nasema nimejua wewe unayesababisha wateja wasije, nimejua uko jini hapa, toka kwenye bidhaa zangu kwa jina la Yesu.
Then you say, I've known, causing clients not to come here. There's a demon here. You rebuke upon your things in the name of Jesus.
Nimejua toka jana hatuelewani hapa ndani, ninaelewa ni pepo.
I know since yesterday, you're not happy in this house. There's a demon here that you're not speaking about him.
Ili mme wako asidhani unamzungumza yeye, unangoja amelala, halafu unaenda mbali kidogo, chumba kiko mbali na sebule, unakaa hapo unasema leo hamna kulala.
You went when he's sleeping. You go afar. A room from a sitting room. You sit there. No sleeping today.
Kwa jina la Yesu, wewe pepo unayefanya tusielewane, mimi na mme wangu, mimi na mke wangu, kwa jina la Yesu, unayefanya wanangu wamekuwa kama vichaa, kwa jina la Yesu, na kuamuru toka kwenye nyumba hii.
In the name of Jesus. A demon causing trouble in my house. Me and my husband. Me and my wife. In the name of Jesus. You make my children to be like mad people. In the name of Jesus. Out of my house.
Msichana wa kazi anaweza kawa kama mpagawa hivyo.
A maid can just be like possessed.
Najua hata paka hata mbwa wanaweza wakapagawa wakawa vyombo vya uchawi dhidi ya maisha yako.
You know, even a cat, even a dog, they can be possessed. They can be agents of witchcraft against your life.
You need to be sensitive and break the works of the enemy.
Lazima uwe makini na uvunje kazi za adui.
Establish the kingdom of God.
Imarisha ufalme wa Mungu.
Kila unapoondoa pepo, umepanda ufalme.
Wherever you remove a demon, you are planting the kingdom.
Mahali penye ufalme wa Mungu mapepo hayapo.
Where is the kingdom of God, no demons.
Elewa hicho.
Understand that first.
Usingoje watu wakuombee.
I want to come and pray for you.
Come on, wewe umeshakuwa.
You are already a grown up.
Hungoji kuombewa, hungoji unabii.
You don't want to be prayed for. You don't want for prophecy.
Wewe mwenyewe simama, mpinge shetani, simama, amuru.
Yourself, stand and rebuke the devil. Stand and declare Things.
Mkaribieni Bwana, halafu mpingeni shetani, naye atawakimbia.
You say, go near to God and go against the devil, and he's going to flee from you.
Hajasema fuatilieni manabii, hajasema fuatilieni mitume.
You don't say, go pursue the prophet or pursue the apostles.
Punga mkono. Hallelujah. Sijui tunaelewana. Now you can stand.
Tunaweza kusimama sasa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I was doing exegesis of chapter 8,
Nilikuwa nafanya ufafanuzi wa sura ya 8
wanting you to understand
ambacho nahitaji kuelewa
some of the principles.
baadhi ya kanuni.
These I've explained are just few,
Hapa nimeelezea chache kabisa,
but the Spirit of the living God is grieved
lakini Roho wa Mungu aliye hai amehuzunika
because those who are supposed to be teachers
kwa sababu waliopaswa kuwa walimu
are still children.
bado ni watoto wadogo,
Those who are supposed to help others
waliopaswa kusaidia wengine
are still needing help.
bado wanatafuta misaada.
The Spirit of the living God is grieved, not because of someone, because of you.
Roho wa Mungu aliye hai anahuzunika sana, sio kwa sababu ya mtu mwingine, bali kwa sababu yako.
You are not what you are meant to be.
Haujawa unavyopaswa kuwa, hauombi unavyopaswa kuomba,
You are not praying the way you are supposed to pray. You are not using the word in authority as it was supposed to be.
hautumii neno kwenye mamlaka kama linavyopaswa kutumiwa.
This morning, you are reminded the word of God is still having power.
Lakini asubuhi ya leo umekumbushwa ya kwamba neno la Mungu bado lina nguvu, bado lina nguvu kufanya kazi kinyume na adui zako,
It is still have power to work against your enemies, to bring way where there is no way.
kuleta njia pasipokuwa na njia.
Nyosha mkono wako juu.
Just raise your hands to the air.
Hebu sema maneno haya: E Mungu Baba, nimelisikia neno lako, unisamehe. Nimejua ni kwa sababu tu ya kutokuamini, ndio maana nimekuwa sitambui mamlaka. Unisamehe. Nimekuwa situmii mamlaka nayotakiwa kutumia, nikawafanya watu wengine kwamba ni wa muhimu sana kwenye maisha yangu, wakati mimi pia ni wa muhimu. Naweza kuwa msaada kwa wengine. Nitie nguvu Baba, niwezeshe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu,